Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Kuna wengi katika familia yetu wamekuwa ni walevi, wamekunywa.
Yes.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji akinena pale, nilikuwa nasema, nilikuwa nahamisha bradhangu, niko na brother in law, niko na bradhangu, lakini wamefinyiliwa pale, maisha yao ni kama walikorolewa kwa pombe.
Eh.
Nilikuwa naona nikiwahamisha kama wanataka ama hawataki.
Katika jina la
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu, maisha.
Mende kana matiende.
Kuna wakati mamangu, mother in love, ni rafiki wangu wa karibu sana na ni my prayer partner. Tunaombanga na yeye pale nyumbani, na kuna wakati akitembea hivi, ni sababu alijulikana ni intercessor. Kuna mtu mmoja alimmock na ashindwe katika jina la Yesu. Alimwambia hivi, wacha nikuambie, huwezi tucheka mtoto wako jana usiku amepita huku akirusha maneno akisema kila kitu.
Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi watamtumoka aje.
Yes.
Wacheni nikwambie, huyo siku ya leo hakunywi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuonyesha Mungu anasikianga maombi yetu. Na kuna wakati huyu mama aliombea kijana for 28 years.
Yes.
Alikuwa akienda kwa fellowship wakati wa mahitaji, unataka tuombee nini? Mi nataka kijana wangu aachane na pombe for 28 years.
Amen.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile jitu lilikuwa kubwa kwake, lakini ningetaka kuambia ya kwamba Mungu wetu ako na masikio, mkono wa Mungu wetu sio mfupi, ati unaweza kosa kubariki, unaweza kosa kukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaona Musa alifanya kazi kwa yule wake huko kwa Jethro for 40 years akitumikia akiwa anachunga kondoo. Bwana asifiwe. Lakini wakati wa Mungu ukifika, Musa alibarikiwa, Musa aliinuliwa. Ndio nataka kukuambia siku ya leo, wakati wako wa kuinuliwa umefika. Ni sababu lile jitu lilikuwa linakuhangaisha, lile lilikuwa linakufinyilia, linaanguka sasa katika jina la Yesu.
Eh.
Barenoti yakwa nĩ yaku Mwathani.
Konyage kwĩ Ngai matu-inĩ. Kĩrĩre
Wow, wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Gocani mathaita.
Tena ni ya Jehova. Wacheni niwaambie wapendwa, sisi tumebeba aliye mkuu. Kuna wenye wanaweza tumoku wanakuja, wengine tumemokiwa kwa hii kanisa.
Nĩguo. Ĩĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wacha nikuambie, wakitumok mimi naonaga cathedral. Bwana asifiwe. Wakitumok tunaenda to another level. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi saa hii tuko hivi, lakini nashukuru Mungu ni sababu kuna mahali Bwana anatuelekeza, kuna mahali Mungu anatupeleka. Wakati jitu letu litaondoka, litaanguka chini, Bwana anatupeleka kiwango kingine katika jina la Yesu. Kwa hivyo tuendelee kujitia nguvu, tuendelee kufanya kazi ya Mungu, usiachilie. Bwana Yesu asifiwe. Hii safari haikuangi rahisi. Hii ni ya kujitia nguvu, hii ni ya kuendelea na kuweka neno ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kupeana hiyo tu story. Bwana asifiwe. Kuna one of my sister in love pia alikuja akaniambia, my sister, hii safari imekuwa, Bwana asifiwe,